Tangu fainali ya 2020 ambayo ndio ilikuwa ni fainali ya kwanza kwenda kuchezwa pale nchini Saudi Arabia katika uwanja wa King Abdullah Sports City, Jeddah, Saudi Arabia, na Real Madrid ndio aliingia fainali na Atletico Madrid kwenye extra time wakashinda goli 4-1 kwa penalti 4-1, na kocha alikuwa ni Zinedine Zidane Zizou. Kwa hiyo ilikuwa ni Madrid derby ambayo ilienda kuchezewa pale katika uwanja wa King Abdullah. Fainali ya pili ilikuwa ni Atletico Bilbao ndo alichukua, lakini ilichezewa Hispania. Fainali nyingine ambayo ilienda pale Saudi Arabia, Real Madrid aliingia na Atletico Bilbao, ilikuwa ni mwaka 2022 na akashinda goli 2-0, na ilikuwa ni katika uwanja wa King Fahad International Stadium, Riyadh pale Saudi Arabia. Fainali 2023 ni fainali ya tatu pale Saudi Arabia, Barcelona ndio ambaye aliingia na Real Madrid na akashinda kwa goli 3-1. Magoli ya Barcelona yalifungwa na Pedri, Gavi na Roberto Lewandowski. Madrid alikubali kichapo cha goli 3-1, ulikuwa ni katika uwanja wa King Fahad International Stadium pale Riyadh, Saudi Arabia. Ilikuwa ni fainali ya tatu kuchezwa pale Saudi Arabia. Tunazungumzia kombe la Supercopa de Espana ambao sasa hii ni El Clasico ya kwanza kuchezewa pale Saudi Arabia, ambapo ilikuwa ni mwaka 2023 na Barcelona alishinda goli 3-1 mbele ya Real Madrid. Fainali nyingine ilichezwa mwaka 2024, Real Madrid alikutana tena na Barcelona. Fainali hii tutaikumbuka ilimalizika kwa Real Madrid kushinda goli 4-1, akafanya kisasi, akaenda kulipiza. Uwanja ambao ulichezwa fainali hii ilikuwa ni King Saud University Stadium, na wenyewe uko pale pale Riyadh, Saudi Arabia. Na katika mchezo huu tutakumbuka goli la Barcelona lilifungwa na Robert Lewandowski, lakini kwa upande wa magoli ya Real Madrid magoli matatu yalifungwa na Vinicius Junior na goli moja likapigwa na Rodri. Twende kwenye fainali ya jana, usiku wa jana ambao ulikuwa ni usiku mzito kwelikweli, ulikuwa unaenda kuwakutanisha El Clasico wa tatu kuchezwa pale Saudi Arabia, na fainali hii ilienda kuchezwa katika uwanja wa King Abdullah Sport City, Jeddah pale Saudi Arabia. Hii ni fainali ambayo ilikuwa ni ya tatu ya El Clasico na zote zimeenda mfululizo, na fainali ya kwanza iliyokutanisha katika uwanja wa King Fahad, Barcelona alishinda 3-1 nimekwambia. Ya pili ni katika uwanja wa King Saud University, lakini jana katika uwanja wa King Abdullah Sport City ambao ulikuwa ni uwanja wa kwanza kuchezea michuano hii, ambapo ilikuwa ni mwaka 2020 kati ya Real Madrid na Atletico, na Madrid akashinda. Jana katika uwanja huo huo Madrid ameenda kukubali kipigo kibaya sana cha goli 5-2, magoli ya Madrid yakifungwa na Kylian Mbappe dakika za mapema sana kabla ya Rodrigo kwenda kupiga faul hatari sana dakika ya 60 baada ya golikipa Szczesny kwenda kufanya mazambi ambayo aligharimu kwenda kupewa red card. Lakini siku ya jana tena Robert Lewandowski ameingia kambani katika fainali yake ya tatu pale Saudi Arabia. Lakini pia mtu mwingine ni Rafinha ambaye ametupia kama mbili, Lamine Yamal ambaye huyu katika El Clasico yake hii ni ya pili kwa mwaka huu anaenda kufunga, au kwa msimu huu ameenda kutupia. Jana amefunga goli moja, lakini pia kuna yule kijana Balde beki naye pia hapo jana ameenda kutupia chuma yake. Hiyo ni fainali ya El Clasico. Sasa kitu kingine, mpaka sasa kijana Rafinha kwa msimu huu katika michezo 30 yeye amehusika kwenye magoli 19 na assist 11, kwa hiyo amehusika kwenye magoli 30 kwa upande wa Rafinha. Lakini kijana mwingine ni Magic, tayari ameenda kuandika rekodi, na huyu si mwingine ni Lamine Yamal, kuwa kijana mdogo zaidi kwenda kuwatesa klabu ya Real Madrid. Na tutakumbuka Messi tayari ana hizo rekodi, lakini kwa upande wa Lamine Yamal na yeye ameenda kukifanya hiko kitu. Sasa kwa upande wa Lamine Yamal, yeye mpaka sasa msimu huu ana magoli 8. Robert Lewandowski msimu huu ambao umeanza na magoli 26 na Rafinha magoli 18 kwenye michuano yote ukijumlisha mpaka UEFA. Kwa Kylian Mbappe yeye mpaka sasa hivi kwenye msimu huu, na jana amefunga, ilikuwa ni El Clasico yake ya kwanza kwenda kufunga na goli lake kukubaliwa akiwa na klabu ya Real Madrid ya Hispania na magoli 14 na ana assist 3. Lakini Hansi Flick amekuwa ni mbabe wa kocha Don Carlo Ancelotti baada ya kukutana naye kwenye mchezo mwingine wa pili, na ana rekodi ya kwenda fainali 6 katika michuano yake mikubwa na zote ameshinda. Hansi Flick, huenda Barcelona imekuwa ni sehemu sahihi. Kwa ufupi sana, FM Mabena, kilichotokea pale jana Saudi Arabia, Barcelona kuwa mabingwa, kilikuwa kinatarajiwa au imekuwa ni mshangao?
Of course kwa Barcelona mimi nafikiri hichi ambacho anakifanya ni mwendelezo.
Ndio.
Tukumbuke kuna mechi ambayo Real Madrid alipigwa 4. Ni mechi ambayo alikuwa na makosa mengi sana ya kiulinzi ambayo kwangu mimi alipaswa kuweza kufungwa zaidi ya goli 5. Lakini
Na kwenye ule ushindi wa goli 4, Lamine Yamal, Robert Lewandowski na Rafinha walifunga, na jana pia wameenda kufunga.
na Rafinha, yes. Yeah. Na mimi nitatoa tu credit kwenye magoli kuanzia lile goli ambalo alifunga la tatu, ambalo kimsingi unaweza ukasema lile pale ni goli ambalo limetengenezwa, lakini haya mengine zilikuwa ni poor marking, na pengine na goli la tano ambalo limefungwa zile unasema yes ni individual brilliance ya mchezaji mmoja mmoja jinsi ambavyo zimefungwa, lakini Mengine unaona kabisa ni poor marking ya wachezaji mmoja mmoja katika idara ya ulinzi ya Real Madrid. Jana ilikuwa ni easy sana, yani wachezaji wa Barcelona wakiipitisha tu mipira ikivuka kwenye kiungo ambacho kilikuwepo na kina Camavinga pale katikati, moja kwa moja unajikuta walinzi wakati wa Real Madrid ndio wamebaki wawili peke yao, halafu wanakabiliana na watu watatu ambao kwanza wana kasi, lakini pia mguuni imo. Kwa maana ukimzungumzia mtu kama Lamine Yamal, Rafinha, Robert Lewandowski wana uwezo wa kupunguza wachezaji wawili mpaka watatu na wakaenda kumchungulia golikipa wako. Kwa hiyo nafikiri hata golikipa Courtois amefanya kazi bora sana jana, kasevu mara nyingi, na ingekuwa easy sana upande wa Barcelona wangeweza kuandika hata goli 6 kwa sababu ya namna ambavyo kiulinzi upande wa Real Madrid hawakuwa bora. Na ukirejea hapo hapo, mimi nafikiri Barcelona baada ya kusawazisha lile goli walirudi mchezoni, ndo pale ambapo waliamini inawezekana. Baada ya goli la tatu tu Real Madrid, kila mchezaji ukimwangalia sura yake ilikuwa inazungumza mambo mengi sana, ni kama tayari waliamini hatuko sawa, yawezekana tukarejeshewa zile bao 4 ambazo walikuwa wamefungwa nyuma yake.
Kocha Don Carlo Ancelotti, Muitaliano huyu ambaye anaongoza kutoa mataji mengi zaidi akiwa pia na klabu ya Real Madrid, na mtu ambaye pia anafuatia hapo kuna Zidane Zizou, naye pia akiwa hapo alichukua takriban mataji 12 kabla ya kuondoka. Kuna vitu mimi ambavyo kwa upande wangu huwa naona anavifosi. Mfano ule utatu wake wa Rodrigo, Mbappe na Vinicius Junior. Huu utatu ni kama kuna namna ambavyo umeshafeli ukifananisha na utatu wa Rafinha, Robert Lewandowski na Lamine Yamal wakikutana. Huu utatu huwa unashinda zaidi. Nje ana wachezaji kama Arda Güler, lakini pia na wachezaji kama Brahim Diaz ambao wana uwezo wa kucheza kwenye eneo la kushoto vizuri zaidi kuliko yeye ambako anamwanzisha nani?
Yeah.
Rodrigo. Lakini pia jana kwa upande wa Vinicius Junior ni kama alikuwa out of form. Kwa hiyo yeye angekubali tu amtoe Vinicius Junior mapema, amweke Mbappe kwenye upande ambao anacheza Vinicius Junior na amuingize Arda Güler au Brahim Diaz.
Yeah. Kama standing strike.
Na Rodri angekuja katikati, alafu Brahim Diaz acheza kushoto au Arda Güler. Na Barcelona ndio ambaye anaongoza kuchukua taji hili la Supercopa de Espana akiwa na mataji 15, Madrid akiwa anamfuatia akiwa na mataji 13, wakati Athletic Bilbao akiwa na mataji 3 na klabu nyingine hapo ambazo zinafuatia. Lakini kwa jana man of the match alikuwa ni Rafinha, na mtu au mchezaji mwenye rekodi nyingi zaidi kwenye hii michuano ni Lionel Messi La Pulga, amefunga magoli 14 katika mchezo wa fainali.